Mzee Yusuf amemake headline tena, na hii hapa ni mara baada ya kutangaza ujio wa harusi yake nyingine kati yake yeye pamoja na mtangazaji kutokea Wasafi FM anaitwa Dida Shaibu. Ejama, yako mengi ya kukufahamisha kuhusiana na jambo hili, lakini pia nitakufahamisha maoni ya Watanzania wamezungumza nini kuhusiana basi na mchakato huu ambao ameweza kuzungumzia mzee wetu Mzee Yusuf. Wenyewe wanasema dini inaruhusu ili mradi tu uwe na uwezo wa kuwahudumia wanawake zako hawa ambao unataka kuwaoa. So Mzee Yusuf pia anaingia tena kwenye ndoa na mwanamke ambaye pia ameachika siku za hivi karibuni. Unafahamu pia kama harusi ya Dida ni miongoni mwa harusi ambayo ilifanya poa sana kutokea hapa TZA Tanzania, lakini pia ni harusi ambayo watu wengi tulikuwa tunategemea huenda ikaweza kudumu. Hii hapa itakuwa ni harusi ya ngapi kwa Dida? Kama si harusi ya tatu kwa dada yetu. Do, hatari sana hii hapa na nusu. Nafikiri kitu kama hicho. Dida hii atakuwa anafunga harusi kama ya tatu hivi, kwa zote tatu hizi mbili kama zimevunjika hivi. Kama si ya tatu hii itakuwa ya nne hii. Zimetoka kidogo, ila dada yetu si mgeni kabisa na hizi mambo zinaitwaga harusi. Jamaa Mzee Yusuf ametujuza pia kwamba jamaa ambaye alikuwa amemuoa Dida hapa katikati aliingilia mapenzi yao and ndio jamaa ambaye alisababisha pia wao kushindwa kuoana. So ni kama waliwahi kuwa na mahusiano before, lakini ikawa ngumu wao kuweza kuoana. Tatizo ni nini? Hatujajua ni nini, lakini nitakujuza mambo mengi sana kuhusiana na hii taarifa ambayo ameweza kuitoa mzee wetu Mzee Yusuf, mfarume wa mziki wa taarabu, mzee ambaye amekuwa na mambo mengi sana. Mimi nakumbuka bwana, kuna time Mzee Yusuf alitujuza kwamba ameamua kujitoa kwenye mziki wa taarabu na ameamua kurudi kuitumikia dini yake, lakini kwenye dini pia hakuweza kudumu. Kwa mujibu wa mke wake, anadai kwamba maisha yalikuja yakawa magumu sana. Nafikiri mke wake atakuwa amelizia hili jambo ili aweze kuingia kwenye ndoa na Dida Shaibu kutokea Wasafi pale. Hatujapata majibu ya Dida mpaka sasa hivi, lakini mzee tayari amesanuka hivyo. Ijama huyu mtaalamu na mkongwe wa mziki wa taarabu Mzee Yusufu amesema kwamba anampenda mtangazaji maarufu huyo hapa anaitwa Dida Shaibu na kuwa wanatarajia kufunga ndoa. Yaani kiasi kwamba wanatarajia, si swala la kwamba eti maybe anahitaji kumtongoza, wanatarajia kufunga ndoa siku za hivi karibuni. Hii ni kwa mujibu sasa wa Mzee Yusufu mwenyewe. Taarifa hii bwana hapa chini inasema kwamba na nafikiri hii hapa ni mara baada leo alipokuwa anafanyiwa interview kupitia kituo kimoja cha TV, ndio ameweza kufunguka hapo na amezungumza hili swala kwamba aliyekuwa mume wa Dida Omari, wa Dida ambaye alikuwa anaitwa Omari Kumbira Moto, huyu jamaa aliingilia mapenzi yao na baada ya kuachana naye, huu ndio muda mwafaka wa Mzee Yusuf kuweza kulichukua jiko hili hapa, anaitwa Dida Shaibu. Jamaa, bila kupoteza muda wako, niko na Watanzania kadhaa wamezungumza ya kwao. Nafikiri ni vizuri pia kama utaweza kuwasikiliza ni maoni gani ambayo wameyatoa kuhusiana na jambo hili la Dida Shaibu pamoja na Mzee Yusufu. Ndoa zenyewe zimekuwa za shida sasa hivi bwana. Huyu hapa anaitwa Malaika Jones anasema mi mwanaume anayeongea sana kwa kweli hapana. Okay, sawa, sijajua wewe unamaanisha nini. Huyu anasema kaa watu wana nyota ya kuolewa jamani, kwani kwa vile wao ni masuperstar au haya, ila Dida anatuwakilisha kama Jeiro hivi. Okay, sawa. Huyu hapa anaitwa Zeibu anasema do, dada ana bahati huyu nyie. Okay, sawa. Huyu hapa anaitwa Regina anasema he, kwani Dida kashaachika jamani, si ameolewa? Da jamani, wewe uko sayari ya ngapi? Dida ndoa ilivunjika dadangu, sasa hivi ni single girl. Ni wewe tu na time yako hapo, kama una blaza yako na mchana hapo. Mwakindangi anasema kwenda huko, anataka kurudi mjini kupitia nyota ya Dida kidevu kama dada vipi, mbona matusi mengi hivyo? Huyu hapa anaitwa Fatuma Ramadhani anasema Dida ana nyota ya kuolewa. Huyu mzee Yusuf anataka kuongeza mke wa pili, ila nahisi kwenye kuchamba wote ngoma draw, maana mtakuwa akili moja. Sasa Dida huwa anachamba sana na huwa kwenye kipindi chake anapiga taarabu, zina vichambo fulani hivi. Sasa kwa sababu mzee Yusufu pia anapigaga hizo ngoma ama mke wake yule, zitakuwa zinapigwa hizo hizo, sio mbaya. Oliver Msamu anasema ni sema tu Dida atafika mbinguni akiwa amechoka sana. Okay, sawa. Risk Witness anasema huyu anasema Mungu uje kwanza TZ, mambo ni mengi jameni.
Haya bwana, sawa. Nafikiri basi kilio chako huenda kimesikika huko ambako ulitaka kisikike. Ejama, hivi ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo muda wowote mzee Yusuf anakwenda kufanya maajabu, ubwabwa anakwenda kuriwa na tunakwenda kusherehekea tena. So hii hapa itakuwa harusi ya ngapi kwa dadangu Dida Shaibu? Kwa wale ambao unakumbuka unaweza ukatukumbusha pia hapa chini. Watu na nyota zao, lakini pia fahamu kwamba dini inaruhusu. Wanasemaga mwisho wa nne, lakini pia kama unaweza kuwalea wewe oa tu. Mimi naitwa Samba, hii hapa ni Hot Chamber. Wakati mwingine pia nitakujuza mambo kibao nikirudi. Asante sana kwa kunisikiliza. Wakati mwingine.